Vijana katika kaunti ya Busia wamelalamikia kucheleweshwa kwa uchaguzi wa viongozi wapya katika baraza la vijana nchini, wakidai kuwa watu wenye umri wa juu wanateuliwa kusimamia idara mbalimbali zinazoangazia masuala ya vijana.
We are asking for the government to set the dates for the election of the NYC. We want new leaders, new blood in the office to represent the youths.
7 days, 7 working days for the cabinet secretary to respond to us on our plea. Failure to which, failure to which, failure to which, failure to which, the comrades have said.
Ukiona viongozi wa kaunti ya Busia NYC ni watu ambao ni wazee, na siwezi taja majina zao hapa saizi. Kitu ya kwanza, mtu kama uko na umri ya karibu 35 years and above, wewe tayari wewe ni mzee, bado unajiita wewe ni kijana, unaongoza vijana. Si kaunti ya Busia especially NYC ni kama iko tuna wazee pekee yake kuanzia kitambo.
We are erecting our demands depending on the interest of the youths. And the issue of gatekeeping has been affecting our youths. You see that one who is somebody who is 85 years of age is holding an office of representing the youths, and he doesn't understand anything affecting the youths.
Demand for a leader, we are demanding for a youthful leader mwenye ako energetic na mwenye, okay, for the policy it says that anafaa kuwa 18 years to 35 years. Hiyo ndo tunataka. Asikuwe eti ako above 35 na asikuwe pia hiyo miaka 5 eti ako 34, sasa hiyo 5 years eti sasa ndo anamaliza, hata hiyo miaka 5 atakuwa ashapita hiyo 35. We want someone who is within that range.